Ndugu waandishi wa habari, kufuatana na taarifa ambazo zinaendelea katika baadhi ya mitandao yetu ya kijamii ambazo ni za upotoshaji kuhusiana na swala la wafanyabiashara wadogo wadogo kwa jina lingine wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam, ninapenda nitoe tamko la serikali ya mkoa wa Dar es Salaam. Ukweli ni kwamba taarifa ambazo zinaendelea si za kweli. Tunasema hakuna mfanyabiashara mdogo yoyote ambaye ataondolewa mjini. Serikali tunafahamu kabisa kwamba hawa wafanyabiashara wadogo wadogo ni sehemu muhimu sana katika kusaidia uchumi wetu kama mkoa na nchi yetu kwa ujumla, lakini vile vile ni sehemu ambayo hawa wafanyabiashara wadogo wa machinga wanajiajiri wenyewe na kuweza kupata riski zao. Kwa hiyo hakuna ambaye kwa kweli ataondolewa mjini kama ambavyo inadaiwa. Lakini lazima tuseme ukweli ni kwamba tunachosema sisi, hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga wasiendelee kujenga vibanda katika maeneo ambayo ndiyo mapito ya wananchi wengine watembea kwa miguu. Tunafahamu kuna barabara zetu, kuna sehemu ambazo yanapita magari ambapo wananchi hawaruhusiwi kupita maeneo yale, lakini kuna sehemu ambazo wanapita watembea kwa miguu. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba wasiendelee kujenga vibanda katika maeneo hayo, kwa sababu hata hawa wanaotembea kwa miguu wana haki ya kutumia barabara hizo. Barabara nyingine hizi ziko mbele ya maduka ya wafanyabiashara wengine. Kwa hiyo tunachosema waendelee kufanya biashara, lakini wazingatie sheria. Jambo lingine kwa wafanyabiashara wadogo hawa machinga ni kwamba wasikae katika mapito ya gari zile barabara. Kwa mfano inapopita mwendo kasi, kwa sababu pale kwanza unazuia magari yale kupita, lakini vile vile ni hatari kwa maisha yao wenyewe. Na tunawaeleza kwamba vile vile wazingatie taratibu tu. Tabia ile ambayo tunaona kwa baadhi wanakuwa na mitungi ya gesi, wanakuwa na majiko, mitungi ya gesi inawaka ile, unapita katikati ya watu, ni hatari kwa maisha yao wenyewe na kwa wananchi wengine. Na sehemu zingine zimekuwa zimepaki magari. Kwa tunachosema ni kwamba kwa kifupi tu ni kwamba hawaondolewi katika jiji la Dar es Salaam, waendelee kufanya biashara zao. Tunawathamini sana, ndio sababu tunatoa vitambulisho vya machinga, lakini vile vile wazingatie taratibu na haki za kila mtumiaji wa barabara. Wafanye biashara katika maeneo yale ambayo yameruhusiwa, zile njia ambazo tunafahamu wanapita watembea kwa miguu, wasijenge vibanda. Sasa pale unajenga vibanda, hata watu wale wanakuwa hawana sehemu ya kupita.